Wafanyabiashara wa ngono katika kaunti ya Busia wameelezea hofu ya kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya korona na magonjwa mengine ya zinaa na magonjwa ya zinaa wakati huu wa janga la korona, iwapo wanaojiunga katika biashara hiyo kisiri hawatajitokeza kupokea mafunzo. Robert Malala na mengi.
Wakiongea na waandishi wa habari mjini Busia muda mfupi tu baada ya hafla ya uhamasisho na kutangamana na waandishi wa habari katika kaunti hiyo, wafanyabiashara hao chini ya kiongozi wao Caroline Kemunto wamekariri kuwa kikundi chao kinafahamu maagizo, ilhali wale ambao wanajiingiza kwenye biashara hiyo kisiri wanahatarisha maisha ya wenyeji. Aidha, wamedai kuwa idadi kubwa ya wafanyabiashara ya uchuuzi haswa wanawake kutoka Uganda ambao wanaingia hapa nchini wanasababisha mchanganyiko unaopelekea wananchi kukosa kutofautisha wauza ngono rasmi, mbali na kuleta hatari ya kusambaza magonjwa ya zinaa na COVID-19.
Kwa kawaida mtazamo wa wananchi wa kawaida kuhusu uuzaji wa ngono huwa kinyume sana, lakini sisi tunataka kuambia wananchi ya kwamba watu ambao wanafanya kazi ya kuuza ngono sio hawa ambao wanaeneza virusi vya ukimwi. Kuna wale watu ambao mapato yameenda chini sana, hata kama hao sio wauzaji ngono, kwa sababu ya changamoto ambazo wamepitia, wameona fursa ya kujihusisha na hawa madereva wa trela ili waweze kupata shilingi ya kujiweza kujimudu maishani mwao. Na wengi wao ni hawa wamama ambao wanauza nyanya, wanauza ndizi, na wengi wanatoka katika nchi yetu jirani. Tuweze kuongea mambo ya HIV katika kaunti yetu ya Busia. Lakini sisi tunataka kuambia wananchi ya kwamba watu ambao wanafanya kazi ya kuuza ngono sio hawa ambao wanaeneza virusi vya ukimwi. Wale watu ambao wamehusishwa katika kazi ya kuuza ngono na wako kwa mradi wamepewa mafunzo.
Vilevile wametoa changamoto kwa wale ambao wanajificha kujitokeza wazi na kupokea mafunzo ya kuzuia maambukizi ya magonjwa.
Bado wengi hawajajitokeza. Watu wataki kujitokeza wazi. Unapata kwamba mtu ameshikwa kwa police station, hajakuja kwa organization, ameshikwa. Mpaka sasa tuko na makesi mengi sana kwa police station ambayo tunaambiwa ni members wetu, member wa survivor, lakini tunashindwa tutafikiaje kwa sababu hajajitokeza.
Na ni kweli, hata ukiangalia kweli hizo mapicha ambazo zilikuwa zinaenda viral, hizo mapicha kusema kweli zilikuwa za wanawake wa Uganda. Na hata nyinyi mnajua ya kwamba hao wamama ndio wana cross huko kwao na mabesheni na masimwero wanauza huku kwetu. It's rare sana uone Mkenya amebebana na vitu ati anaenda kuuza Uganda, but wao hata sisi tunashangaa kama kwao iko total lockdown, hao wana trespass hadi wanavuka mpaka huku kwetu. Wanavuka mpaka huku kwetu. Ungeenda Mundika ni wao, ungeenda Airstrip au ndo wanafanya huko biashara. So it's true matrela wakifanya biashara, si uongo, ni kweli.
Hata hivyo, wafanyabiashara hao wametaja janga la korona kuathiri pakubwa mpangilio wa wenyeji wa Busia na Waganda ambao wamekuwa wakimeza madawa kuzuia makali ya ukimwi kwa kile wamekitaja kama kufungwa kwa mpaka na masharti ya usafiri.
Wenzetu ambao wanatumia ARVs wamekuwa na changamoto sana katika kupata access to their refill. Kuna wenzetu kwa sababu Busia tuko katika boda ya Kenya na Uganda, kuna wenzetu ambao huwa katika shirika letu lakini wanaishi Uganda. Na katika huu wakati wa corona ambapo tumepata mipaka imefungwa, wamepata changamoto kuja kwa hospitali zetu za Kenya ili waweze kupata madawa zao. Lakini sisi kama shirika tukishirikiana na Wizara ya Afya ya Busia County tunajaribu vile tunaweza hata kuweza kuwapelekea madawa zao huko Uganda mahali walipo. Transport imehike kwa sababu ya guidelines za kukeep social distance. Sasa unapata wale watu ambao wanafaa wapande gari wasafiri kutoka kituo kingine hadi kimoja hadi kingine kwenda kuchukua madawa, wanapata changamoto, maybe hawawezi kupata fare kwa sababu hata kupata lishe ni shida.
Ni wafanyikazi wa ngono au wafanyabiashara wa ngono katika kaunti ya Busia jinsi wenyewe wangependelea kuitwa, wakitaja baadhi ya changamoto ambazo wanakumbana nazo katika jamii, hali ambayo inasababisha mara mingi kukumbana na unyanyapaa. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Mtazamaji, tukiachana